Siyo story tena kwamba superstar wa kiwango kabisa wa Bongo Movie Elizabeth Michael au Lulu amejaliwa mtoto wa kiume weekend iliyopita. Karibu katika makala haya yanayoangazia mapito ya Lulu. Jina langu ni Lombano the Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Julai 17 mwaka 2021, Lulu alimzalia mumewe Francis Caesar au Majizo mtoto huyo mzuri ambaye wamempa jina la G waliloanza kulitumia kabla hata ya kupata uzao wao huo. Lulu na Majizo walifunga ndoa Februari 16 mwaka huu, ndoa iliyokuwa ya siri na ilihudhuriwa na watu wachache wa karibu yao. Leo Nani Kaposti Nini na kuletea mapito ya Lulu ambayo yamebeba funzo kubwa linaloonyesha ukubwa wa Mungu na namna ambavyo mwanadamu anatakiwa kujitayarisha na mitihani. Mungu akisema ni wakati wa kupata mtihani, mwanadamu huwezi kupinga. Mipango ya Mungu siyo sawa na ya mwanadamu. Lulu akiwa angali binti mdogo alianza kuzichanga karata zake kwenye uigizaji. Akakutana na waigizaji ambao wakati huo walikuwa na umri mkubwa kuliko yeye kama Dr. Chen, Kanumba, Ray na wengine wengi. Wakaanza kumkuza kisanaa ndani ya Kaole Sanaa Group. Kwa bahati nzuri nyota yake ilikuwa njema licha ya umri wake kuwa mdogo. Watanzania wakamkubali, walimpa thamani ya kuwa star mwenye umri mdogo kabisa. Kama ilivyo kwa mwanadamu yoyote, ni vigumu mno kuhimili kishindo cha ujana kama hutamshika Mungu. Lulu naye akapitia mapito ya ujana. Alikuwa mtu wa viwanja, alikuwa binti wa matukio. Kunywa, kulewa, kucheza kihasara kwake haikuwa ishu. Vyombo vya habari mbalimbali Tanzania viliripoti matukio yake mengi ya kufurahisha na yale ambayo wakati mwingine yaliwakera mashabiki zake. Kwenye maisha hayo ya ujana, Lulu alijikuta ameanzisha uhusiano wa kimapenzi na mwigizaji Steven Charles Kanumba, kwa sasa ni marehemu. Kanumba ambaye alikuwa mkubwa kiumri kulingana na Lulu, wakati huo ilikuwa si rahisi sana kuamini kwamba Lulu anaweza kutembea na Kanumba. Kanumba alikuwa mkubwa wa umri hata kiumbo. Wakitembea walikuwa kama mtu na mdogo wake. Hivyo ilikuwa si rahisi kuamini kwamba wawili hao wanaweza kuwa na uhusiano wa kimapenzi. Lakini yote kwa yote, Lulu alihimili vishindo. Waliishi kwenye uhusiano wa siri kwa muda mrefu hadi pale kifo cha Kanumba kilipodhihirisha penzi lao. Baada ya Kanumba kufariki dunia, ndipo kila mtu akajua kwamba Lulu alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Kanumba. Tena kifo hicho kikampa mtihani mkubwa Lulu akiwa binti mdogo. Lulu akahusishwa na kifo cha Kanumba, akayaonja mateso yasiyoendana na umri wake. Alishtakiwa kwa mauaji, baadaye ikawa mauaji ya bila kukusudia. Safari za mahakamani zikawa ndiyo maisha yake. Anatokea gerezani kuelekea mahakamani. Kwa mara ya kwanza anayeonja maisha ya kupigwa picha mahakamani kama mtuhumiwa wa mauaji. Hili si jambo dogo kwa kumtazama mwenzako akiwa anaelekea kizimbani. Unaweza kuona ni jambo dogo, lakini kiuhalisia ni jambo zito mno. Wazazi wa Lulu kipindi hicho walikuwa kwenye majonzi mazito. Kwa vyovyote vile walitamani hata warudishe siku nyuma na Lulu pengine awe hajaingia kwenye uhusiano na Kanumba. Lakini wapi? Uhalisia ni kwamba Kanumba alishakufa na jamhuri ikaendelea na kesi yake. Lulu alipokata rufaa katika kesi hiyo na kubadilishiwa mashtaka ya kuua bila kukusudiwa, na ndipo alipopata dhamana. Lakini furaha yake haikudumu, kwani kesi hiyo iliendelea. Akiwa ameshaanza na kuigiza tamthilia, ghafla akahukumiwa kifungo cha miaka 2 jela. Ndugu zake nao wakarudi kwenye huzuni kubwa, akatupwa gerezani. Mungu si Athumani. Baada ya safari ndefu yenye milima na mabonde, Lulu akatoka kwa msamaha wa Rais hayati Daktari John Pombe Magufuli. Huo ndio ulikuwa mwisho wa mateso marefu ya Lulu. Akarudi uraiani. Bahati nzuri alishakutana na mchumba wa ndoto zake ambaye ni Francis Caesar aka Muite Majizo. Majizo alikuwa mvumilivu katika kipindi chote cha majozi ya Lulu. Alipotoka kwa msamaha wa rais, akamvisha pete, kisha mapema mwaka huu akafunga naye pingu za maisha, na sasa Mungu amewajalia mtoto mzuri wa kiume. Kimsingi, maisha ya binti huyu yanatufundisha mambo mengi sana, kwamba alipangalo Mungu binadamu hawezi kulipangua. Kwenye maisha kuna furaha na majonzi, Hivyo ni vizuri kama mwanadamu kujiandaa na yote. Kama ambavyo maandishi matakatifu yasemavyo, duniani kuna tabu, jipeni moyo. Itoshe kusema kuwa Lulu amemshinda shetani na kazi zake zote, kifuatacho ni kumlea mwanaye katika njia impasayo. Nina uhakika naye hatoisahau kamwe historia hii ambaye imeandaliwa na Sifa Elipo na kusomwa nami Lombano The Complex hadi uzeeni kwake.